Kwa hiyo Dr. Kitimbu umeoa. Na imekuwaje uende ukaoa mwanamke mwingine mimi uniache? Yaani mimi nina kasoro gani kwanza mpaka ushindwe kunioa mimi? Kwa sababu makubaliano yetu mimi na wewe hitimisho kwamba unioe. Haya, inawezekanaje utoke hapo kamuoe mwanamke mwingine na sio mimi? Kwa hiyo mimi ni mwanamke wa kutumika tu, si ndio? Au wengine ni wa kuolewa eh? Hiwe umeoa, hiwe hujaoa. Na mimi nipo nitaganda hapo hapo mpaka na mimi niolewe. Kwa sababu haya ndo makubaliano yetu kwamba wewe unioe mimi. Vinginevyo hatutaelewana kabisa. Yaani hili ndo naliongea, hatutaelewana dokta. Hey.
Hivi lengo la kunisimamisha hapa ilikuwa ni hilo hilo ama kuna jambo lingine?
Mimi hapa nimekuita ili nikuulize, kwa sababu wanawake zako wote kila tukikutana kila mtu anamuuliza mwenzie, nani ameolewa, nani ameolewa, umeolewa wewe, umeolewa wewe, umeolewa wewe, umeolewa. Hakuna anayejibu kwamba ameolewa. Hasa huyu aliolewa ni nani? Yaani tunataka kumjua huyo aliolewa, kwa sababu wanawake zako wote hakuna aliolewa hata mmoja.
Mimi sijaoa.
Sasa udugu wangu, naomba uniambie ukweli. Niambie ukweli, usinifiche kitu hata kimoja, maana mimi mwenyewe mambo yamenifika hapa, nimetaitiwa. Yaani kwa ufupi mambo ni yamenikaba koo. Mama yako ni amecharuka vibaya. Anataka kujua ukweli kwenye jambo lako la hiyo mimba yako. Na mimi sina ninachokijua kwenye hilo jambo lako. Kwa hiyo ukinificha wewe ukweli, sitokuwa na cha kukusaidia. Yaani kwa ufupi sitokuwa na msaada na wewe.
Dada, si yani lazima tu nikwambie ukweli. Yaani kabla ya kwenda huko hospitali mimi na wewe, nilipita kwa bwanangu Asmani, nikaenda kufanya naye mapenzi. Nilipofika pale huku unanipigia simu, fanya haraka lei, fanya haraka lei twende hospitali. Nikaachana na Asmani nikamwambia kuwa dada ananiita haraka sana. Ndio kama ulivyoona tulipofika pale, dokta akasema twende odini. Tumeenda odini akachukua vifaa vyake vya kunipima. Alivyoanza kunipima, mimi nikaanza kuhisi kwenye mwili wangu, yani mabadiliko ya kihisia akaanza kunijia. Sasa mimi sikuweza kuvumilia, nikamforce dokta, nikamwambia dokta nifanye, akanifanya. Sasa mimi hapo kosa langu lipo wapi dada?
Hivi wewe mtoto una matatizo gani? Kwa hiyo watu wawili wanakushindilia wewe, mtu mmoja unapokea na unaanza kuhimili kwa siku moja.
Na unaweza kuniambia umeona kitu gani ambacho kinakuthibitishia kuwa mimi nimeoa?
Picha yako. Yaani dokta, nimeona picha umepigwa kwenye simu, picha nimeiona. Umevaa kanzu na skafu kichwani. Yaani inaonyesha kabisa umeoa, lakini huyo mwanamke ndio sijamuona.
Kama umeona picha yenye mavazi hayo kwamba nina kanzu alafu nina skafu kichwani, haina maana kwamba mimi itakuwa ndo nimetekeleza hilo hitaji la kuoa. Nikwambie tu, siku hizi kuna kitu kinaitwa AI.
AI? Sio AI, ni wewe kabisa dokta, sio AI, usinidanganye. Huyo ni wewe kabisa. AI kivipi?
AI inaweza kufanya kitu chochote unachokitaka. Unaagiza tu, nifanyieni kitu fulani. Yaani chochote, nikisema chochote namaanisha chochote. Yaani sura yako hiyo kugeuza kuwa ya mbuzi, ng'ombe, mnyama yoyote, hii inawezekana dakika sifuri tu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa mtu akacheza na akili yako. Inawezekana mtu amechukua taswira yangu akaimatch, akatengeneza picha inayofanana na jambo hilo la mimi kuoa. Ila kiukweli kabisa mimi sijaoa. Kwa nini nioe wakati wewe upo?
Ina maana wewe mtoto, hii michezo umeanza zamani. Eh? Hii michezo kuchokonolewa chokonolewa umeanza zamani na unaipenda. Eh? Unawezaje mtoto mdogo kama wewe unawezaje kulala na wanaume wawili kwa lisali moja au nusu? Sasa hivi wewe unawezaje? Ikiwa tu mimi mtu mzima sijawahi yani na siwezi.
Sasa mimi kosa langu lipo wapi hapo dada? Mimi nitaka kujua tu kama naweza kufanya mapenzi kwa lisali moja na watu wawili, ili mradi nijipime kama naweza kuhimili mishindo ama la.
Ujipime?
Ndio.
Hivi jamani, mtu ana akili jamani? Hapana, kwa kweli. Hapana. Yaani wewe umenishinda tabia. Yaani mama yako akija katika hizi habari. Jamani wewe mtoto, ako kauso kako kaupole utakaweka wapi? Maana unaonekana ni mpole lakini nyuma yako kuna mambo mengi na hisi kuna mambo mengi mimi siyajui kuhusu wewe. Yaani unaweza kuenda kufanya majaribio mwili wako wewe, mtoto wa kike, mtoto bado mdogo kwa wanaume. Eh? Kwa lisali moja. Eti ufanye majaribio. Eh? Leila. Sasa shoga yangu, chagua mwenyewe tunampa nani? Huo mzigo. Chagua mwenyewe.
Mfate huyo aliyekuelekeza vizuri, akuonyeshe video ya mimi nikionekana naoa. Video sio picha.
Yaani dokta, nikijua kama kweli umeoa na nikizipata hizo picha kwamba kweli wewe umeoa, nikimjua na huyu mwanamke, sitokuacha salama wewe wala huyo mwanamke wako. Yaani vita kati ya mimi na mke wako na mimi na wewe. Si unanielewa? Muone kwanza. Umalaya tukuoga tumbo hilo.
Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.
Mara ya mwisho kukutana na wewe uliniambia kuwa Doctor Kitimbu ameoa. Kumbe zile picha ni za AI. Huko nilikotoka nimekutana na huyo Doctor Kitimbu. Ameniambia yeye hajaoa na hizo picha ni za AI. Kwa hiyo wewe ulikuja unionyeshe hizo picha ili mimi nigombane na Doctor Kitimbu, wewe uende ukafurahia mapenzi na Doctor Kitimbu, si ndio? Kwa taarifa yako, ujanja wako nishaugundua. Mimi siwezi kuachana na Doctor Kitimbu, yani hiwe isiwe. Siwezi kuachana na Doctor Kitimbu hata siku moja. Si unanielewa? Alafu hujui mimi na Doctor Kitimbu tumeanzia wapi mahusiano? Kwa nini wewe uje tu yani from nowhere eti unanionyesha picha ili wewe ubaki kwenye mapenzi, mimi niendelee kulia, si ndio? Hey, ndugu, huko nilikotoka nimevurugwa. Yaani nishapita kwenye mahusiano mengi sana. Nimechanganyikiwa. Kwa huyo Doctor Kitimbu siwezi kung'oka kabisa. Yaani kabisa. Hawa yameoa. Yaani mimi hata niwe mwanamke wa 100, wa 10, sijui wangapi. Yaani vyovyote nipo tayari kupambania huo mziki. Kwa mambo niliyomfanyia mimi Doctor Kitimbu, yaani siwezi kumwacha kabisa. Staili nilizompa yule, mapenzi niliyomuonesha. Hey, sijui nisemeje. Alafu leo nikaachane naye tu eti kisa umenionyesha picha. Ndio maana muda ule nilikuuliza, hiyo picha mbona amepigwa yeye tu, huyo mwanamke simuoni? Kumbe ni ya AI. Wewe binti, unajitambua kweli? Mimi siachiki kiolela. Yaani siachiki kabisa hata niwe mwanamke wangapi. Manake mimi ni luba, ni king'ang'a. Yaani nikimganda mtu na ganda. Sasa wewe Doctor Kitimbu wako nakwambia, nimemganda na sichomoki.
Daktari, mdogo wangu Leila ana shida. Lakini shida yake sio kubwa sana. Na ndio maana nikaamua nikutafutie mapema kabla mambo hayajakuwa makubwa. Kile kipimo cha ujauzito ulichompatia huyu ampelekee mama kilinifikia mimi kwanza kabla ya mama kukiona. Lakini katika uangalizi wangu nikagundua kuwa huyu binti ni mjamzito. Na katika kumuuliza kumbana, bibi huyu akasema ujauzito ni wa daktari. Nikasema si changu, mimi na wewe mpaka kwa daktari. Nimekuona, nataka nijue hili swala lina ukweli.
Kwanza dada, nikushukuru kwa busara zako. Binti, ni kweli wewe una ujauzito?
Ndio, na ujauzito.
Na huo ujauzito ni wa nani?
Usifiche. Naomba useme ukweli. Nakwambia kabisa, kwa sababu haiwezekani unaulizwa hapa unaanza kuunyaunya maneno, unataka upendeshe pendeshe maneno. Nakwambieje? Huyu bwana mimi ameniambia siku ambayo nimemleta hospitali kwa ajili ya uchunguzi wake wa kukojoa kitandani. Aliniambia kuwa kabla ya kufika pale alikuwa akashatoka kukutana na mwanaume. Na huyo mwanaume sio kukutana naye tu, walikutana kimwili na walifanya mapenzi. Na alipokuja kwako mkakutana pia. Kwa alilala na wanaume wawili kwa wakati mmoja ndani ya lisali moja. Sasa hapo hajui mwenye mimba ni nani. Inabidi mimi ninyoshe maelezo, sitaki unizungushe. Mimi mtu mzima nimechoka kusikiza kila siku kesi zako.
Nikushukuru kwa hilo, lakini pia niseme tu kwamba mimi hapa nilipo nina mke na ndoa yangu ni mpya kabisa. Yaani hata zile piko za mke wangu bado hazijaanza kutoka, ni mpya. Nikisema mpya, mpya kabisa. Wale vijana ambao wanaingia sana mitandaoni wanaweza kuona. Tukirejea kwenye swali lako kwamba je, mimi nahusika katika ujauzito wake? Jibu ni hapana, sihusiki. Umesema kwamba kabla ya kuja pale kwenye kituo cha afya Huyu kuna mwanaume alikutana naye siku hiyo hiyo. Kitaalamu iko hivi, pindi ambapo lai yake huyu lililomachua kwa ajili ya kupokea manii na kutunga ujauzito, yani kupokea mjusi, hata kama mwanaume wake angerudia mara tatu, basi ile ya kwanza ndo inayohesabika kwa ajili ya kutunza na kushika, na lile yai hufunga kwa ajili ya kwenda kujihifadhi na mwisho wa siku kubadilika kwa ujauzito.
Kumbe wewe ruba. Basi kia dada, hata mimi ni ruba. Dokta Kitimbu simuachi. Vitu nilivyompa hapana chezea. Kanipa sera ambazo hata mimi mwenyewe sizifahamu. Ananiambia eti ni iname uvunguni nitoe uchafu, wewe kuweza. Ile stari hapana chezea. Dada, hata wewe huiwezi. Ila mimi ni jasiri, nimeiweza. Kivyo vyote aoe 10 basi mimi nitakuwa 11. Sing'oki, nipo kama ruba.
Yaani mimi ndo naweza kucheza hiyo ngoma, ila wewe kaa pembeni utulie. Si unanielewa? Alafu mimi sitaki mashoga wanafiki. Ulivyokuja kwangu kiunafiki, ulizani mimi nitaachana na Dokta Kitimbu. Nia yako tu unigombanishe mimi na Dokta Kitimbu. Sitaki marafiki wa unafiki. Tena tuliungana vizuri pale, nikakutajia hadi namba unipigie. Lakini mwisho wa siku kumbe ni mtu ambaye muongo tu wewe. Mimi kuachana na Dokta Kitimbu sahau.
Kwa hiyo siku ile ile hata kama angerudia kufanya mapenzi zaidi ya mara 7, haina maana mara 7 zote zingeweza kumfanya yeye apate ujauzito. Niseme tu, kwa kuwa sihusiki kwa asilimia kubwa, mwambie mdogo wako akutafutie mwanaume ambaye amempa ujauzito. Kama nilivyosema, nisingependa mambo ya kipuuzi yanifuatifuate, kwa sababu sihusiki kwa jambo lolote. Hemu atafute huyo mwanaume wake wa kwanza, then baada ya hapo ndo mtajua jinsi gani mnaweza kushirikiana. Siku njema.
Hivi wewe una akili? Kwa hiyo mbilinge mbilinge zote zile, vurugu vurugu zote zile, ulikuwa unafanya majaribio na mume wa mtu? Unataka kuvunja ndoa ya watu? Na kuuliza, na tumbo lenyewe halimuhusu yeye, na yule ni daktari, huwezi kumuongopea. Utamuongopea nini? Eh? Hebu niambie. Maana bwana lingekuwa jitu alieleweki tungetafuta migambo tukaenda. Lakini ni daktari amesoma, ana elimu yake. Ehe.
Ila yote umetaka wewe dada, nilikuwa nishapanga mpango wangu, nishakaa vizuri. Nishambabatiza dokta mimba. Dokta alikuwa kashaingia katika mfumo. Wewe eti kuambia ukweli, mwambie ukweli wewe umekuwa msemaji wa Mungu wewe. Eh? Aya, tuseme hiyo mimba utailia wewe.
Wewe nitakuja nikupige usinizoe, umesikia wewe? Wewe. Wewe. Nitakuumiza. Nitakujeruhi, umesikia wewe? Usinizoee. Mambo umeyatafuta mwenyewe, umeyabanaga mwenyewe, afu sasa unaambia mimi nimeyataka mimi mimba, nile mimi ndo nilokutuma, ndio kalala na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Na kuuliza nilikutuma? Wewe una akili eh? Una adabu eh? Eti kwa hiyo mimi mtu mzima unifanye mimi chizi kama wewe akili zako zilivyokuwa mbili. Si ndio nakuuliza?
Sasa wewe unadhani mimi ningefanyeje?
Wewe
Asmani hana chochote, mimi nampa mimba ili nienda kama hivyo tuitoe tu.
Wewe koma wewe, mshenzi mmoja hivi. Ulivyokuwa unampa, ulikuwa unategemea nini? Utajua mwenyewe.
Ehe, hapo hapo stop kadi tatu. Mzandiki mkubwa yeye, asidi asala familia za watu. Eti yo, Dokta kaoa, uliolewa wewe. Lengo lako nini? Binti nishakufahamu. Lengo lako ile mimba kumpa dokta. Dada, dokta hajaoa. Hiyo ni AI tu naitumia. Njoo taratibu pokelewe. Eti yo mimba nampa dokta ndo kisingizio. Shoga pale sibanduki. Nipo kama rubwa. Nampenda ananipenda. Upo eh? Tafuta visingizio vyote ila sio dokta kaoa. Mimi ndo mkewe na yeye ndo mume wangu kama nilivyokuambia. Na wala sio kinyagalapuso. Ovyo, sura kama vile ukwaju kwanza mtazame pua lake lile na lile pini. Kama oni iliyoharibika, mtazame ovyo.
Binti, tena usinichanganye kabisa. Unajua kabisa ulivyonichanganya. Umechukua simu yangu ukakimbia nayo, nimekukalia kimya. Sijui unanielewa binti? Alafu ukija kwa watu uje na password. Sijui unanielewa? Yaani unapokuja ndio tunapokupokea. Kitu kingine, wewe si nilikwambia uende kwenye mitandao ukaangalie kama dokta kaoa hajaoa. Nenda TikTok, nenda Instagram, nenda Facebook. Ulienda? Ulienda? Eh? Au unakuja tu hapa unalopoka maneno yako ya kijinga eti oh, umenipa picha za AI. AI tangia lini? Eh? AI zinakuwa hivi? Zinakuwa hivi? Nikuulize. Alafu eti ndio unakaa hapo umejikalisha, oh, dokta mme wangu, dokta na maisha naye na life naye. Angekuwa na life naye si angekuja kukuoa. Wewe kapuku kama kapuku wengine. Na afu na hii mimba sio kila mtu atalea na baba yake. Si unanielewa? Wapo singomaza wengi tu walolea mimba na watoto wao. Mshenzi mkubwa. Eti oh dokta mimi ananipenda, oh dokta mimi mume wangu. Kama mume wako mbona hajakuoa? Alafu wewe umesema zile picha nimekuonesha AI. Eh? Si AI na picha zingine nataka nikuoneshe. Na hapa nijibu hapa hapa kama ni AI. Maana naona unanipanda kichwani. Atuambie tena hii AI. AI. Nijibu. Huyo mshenga, huyo dokta, huyo kaka mtu tena kamuozesha, yani kaka yake ndo kamuozesha mdogo wake. Au hujamsikia vizuri ni kuongezee sauti? Eh? Nipe simu yangu kwanza, usije kukimbia nayo tena bure nikaanza kukutafuta kama nilivyokutafuta. Binti, ukija kwa watu njoo na password, sijui unanielewa? Yaani njoo taratibu. Unavyokuja ndo tunavyokupokea. Mwangalie mijicho kama ndubu. Usiniangalie mimi.
Hivi ukweli uko wapi? Mbona hapa anataka kunivuruga? Nachanganyikiwa kwa kweli. Ameoa, hajaoa.
Dada, samani, dada, samani, samani, samani. Samani dadangu. Naomba kuuliza, hujakutana na huko mbaba mfupi, ana nywele nywele nyingi, kavaa maani, kavaa pensi nyeusi na t-shirt nyeusi?
Binti, hapa mjini unamuulizia mtu kwa maelezo? Huko nilikotoka nimekutana na watu wengi wa design hiyo unaowaulizia. Sasa mimi sijui unayemuulizia hapa ni nani kiukweli.
Sawa dada yangu, tusiweke usiku, ngoja nikuoneshe picha. Unaweza ukamjua. Ni yule alovaa kilemba na kanzu nyeupe. Vipi, unamfahamu? Au ulipotoka huko umemuona sehemu?
Kwani huyo mtu ni nani yako?
Yaani wewe dada acha. Yaani unajua kantibua. Yaani kantibua, yaani kantibua nywele za kichwani mpaka za chini. Yaani hapa zimesimama ea ea. Yaani nikupashe habari. Huyu unayemuona hapa kwenye hii picha hii ni daktari. Anajulikana tu kama ni daktari hapa mtaani. Sasa mimi siku hiyo nilienda kufanya mapenzi na mpenzi wangu. Nilipotoka kufanya mapenzi na mpenzi wangu, nikaenda tena nikafanya mapenzi na dokta. Yaani hata chini hapajapua panafukuta kabisa, nikaenda kufanya mapenzi na dokta. Na hapa nilipo na mimba. Sasa hapo sijajua mwenye mimba ni nani, ni dokta ama ni huyo mpenzi wangu. Yaani sijajua. Ila katika akili yangu mimi na yani akili yangu mimi, hii mimba ni ya dokta. Maana katika akili yangu mimi nimepanga kabisa nimpe mimba ya dokta. Sababu dokta atanihudumia vile ninavyotaka mimi. Lakini huyo mwingine kapuku mmoja kula kwa mama, kulala kwa baba, yani kwanza achana naye kabisa. Yaani hana hela benki, kwenye simu, kwenye mifuko wala chumbani kwake. Ila kilichonitibua zaidi, mimi ile jambo nimeenda kumshirikisha dada. Lakini dada anaonekana kabisa anataka kuungana na dokta. Yaani ndio hicho kinachoniumiza mimi. Kwa sababu gani aungane na dokta wakati mimi mdogo wake ndo nipo, tuungane wote? Yaani dada kasababisha mpaka dokta asanuke, aone hii mimba sio ya kwake. Akati kabisa mimi nimepanga kabisa dokta ile hii mimba. Sasa dada namkomoa, maana dokta anampenda na anajua. Yaani kwanza ana vitu vyangu. Yaani ana vitu vyangu kabisa. Maana sio kwa vile vitu alivyonipa siku ile. Yaani chukua mguu weka dirishani naweka. Yaani chukua mguu weka shingoni naweka. Kaa mama mgongoni nakaa. Yaani kwanza chengine sija kufikishwa kileleni hata siku hiyo, hata siku moja. Lakini siku hiyo nilifikishwa kileleni. Yaani hey, mpaka nalia kabisa. Oh baby, inatosha. Ah, niguse hapa, niache hapa. Yaani wewe dada vipi? Mbona sasa unanipiga?
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia.
Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia, ustahimilivu mwenzetu yeye hana. Ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.